Jirani!
Mtazamaji wa Lux TV, naitwa Latifa Mwana Anafu, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Niko na Thobias Sebastian, miongoni mwa wachambuzi ambao wanachambua kweli kweli lile soka letu. Yaani kuna wachambuzi wanachambua, alafu kuna wachambuzi wanachambua kweli kweli. Thobias, habari yako?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Hongera, nikikuangalia umependeza kweli. Mashallah.
Kutokana na kazi yetu mimi na wewe tuko mbele ya kamera, muonekano ni kitu muhimu sana. Muonekano ni kitu muhimu kwa sababu ukiwa na muonekano hata kudhaminika inakuwa rahisi. Ukiwa na muonekano yaani muda wote unaonekana uko sawa sawa, hata kama ukiona kitu, lakini muonekano wako ukiwa sio mzuri kwa kazi yetu ambayo tunao sisi, si jambo sahihi kabisa.
Sawa, tuende katika mchezo wa Simba dhidi ya Pamba, mchezo ambao umetamatika kwa Simba kuondoka na ushindi mnono tu wa magoli 4-0. Ukiwa kama mchambuzi wa soka, ndani ya dakika 90, nini ambacho umekitazama kwa jicho la tatu?
Mchezo ulikuwa na sura tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba timu zote mbili, Pamba ni miongoni mwa timu kubwa hapa nchini. Kwenye miaka ya nyuma imekuwa na rekodi tofauti tofauti kubwa, lakini pia Simba ni timu kubwa pia hapa nchini, ila timu hizo mbili zimekuwa na safari mbili tofauti, kwa maana Simba wao wamekuwa na matokeo mazuri kwa maana kwenye michuano ya CAF, kwenye michuano ya ndani, kwa maana Kombe la Mapinduzi, Ligi Kuu Tanzania Bara, mfano bingwa mtetezi, kombe hili la leo robo finali Azam Sports Federation Cup, Simba ndio bingwa mtetezi, lakini pia michuano mingine tofauti tofauti Simba amekuwa akifanya vizuri. Kwa Pamba wao licha kuwa timu kubwa wamekuwa hawafanyi vizuri kwenye michuano mingi. Yes, hata ukiangalia huko muda mrefu bado hapo kwenye ligi daraja ya kwanza wanapambana. Hatua hii ya robo finali ni hatua kubwa sana kwao, wamefikia kwenye season hii. Pengine haikuwa story kubwa sana Simba kumfunga Pamba, ila ingekuwa story kubwa sana kama Pamba ingemfunga Simba leo kumtoa kwenye hatua ya robo finali. Yes, lakini pia ukiangalia uwekezaji, Simba wana uwekezaji mkubwa kuliko Pamba. Ukiangalia kwenye eneo la benchi la ufundi, Simba wana watu wakubwa pengine kisivi na mafanikio kuliko ambao wapo Pamba. Ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wazao wa Simba wako juu pengine tofauti na wachezaji wa Pamba. Sasa tu wachezaji wa kigeni wa Simba pengine wako juu labda hata kama Pamba wana mchezaji wa kigeni. Tukija kwenye pitch yenyewe, kwangu Pamba walifanikiwa kwenye hafu ya kwanza, walicheza vizuri kabisa, walikuwa well organized. Kwa nini walifanikiwa? Miongoni mwa sababu ambao walifanikiwa wao, kwenye hafu ya kwanza walicheza zaidi ya watu 8 mpaka 9 nyuma ya mpira, walikuwa wanazuia vizuri. Simba walifanya mashambulizi, walicreate nafasi nyingi, hawakuweza kuzitumia, ingawa ni miongoni mwa shida ya Simba kwamba wanatengeneza nafasi nyingi katika mechi moja, lakini tatizo lao ni kushindwa kuzitumia kwa maana kubadilisha kwa mabao. Lakini leo unaona Pamba walikuwa na nidhamu kubwa kwenye hiyo hafu ya kwanza, walienda kushambulia shambulizi la hatari moja tu ambalo shuti lilikuwa on target. Goalkeeper Beno Kakolanya alicheza na kwa kona, lakini tangu hapo hukuwaona kabisa mbele. Walikuwa wakijilinda, walifanikiwa kwenye dakika 45 za kwanza, ingawa walifanya kosa moja ambalo Simba walitumia kuweza kufunga bao. Yes, kwenye hafu ya pili ilikuwa ni tofauti. Pengine Simba aliona kama ni surprise kwa level ya Pamba, kutokana na zile factor ambazo nimezitaja, ni timu ambayo wanastahili au wanatamani kuifunga zaidi. Wakajaribu kufanya pressure zaidi ya ile ambayo walifanya kwenye hafu ya kwanza. Lakini Pamba wao kwenye hafu ya pili hawakurudi na ubora ule kwenye hafu ya kwanza. Walifanyiwa pressure mara kwanza, waliokoa, walifanyiwa pressure mara pili, waliokoa. Pressure ya tatu wakaruhusu bao la pili la mchezo. Bao ambalo lilienda kuharibu au kukill mechi yote kwa upande wa Pamba. Kwa maana Simba walionekana kuwa bora zaidi tangu hapo, walitengeneza nafasi nyingi, wakaweza kufunga mabao mengine mawili, ingawa kwangu walideserve kuweza kufunga mabao zaidi ya hayo mawili. Ukiondoa hapo, Simba walifanikiwa kuna vitu vingi sana, waliprocess zaidi, walijaribisha vitu ambavyo haviwezekani katika baadhi ya mechi ngumu, leo waliweza. Kwa kwangu Pamba walipoteza kutokana na mazingira hayo, ingawa kufika robo finali kwa rekodi za sasa hivi kufungwa dhidi ya Simba si story kubwa sana kwao kama ambavyo Simba wangepoteza dhidi ya Pamba.
Miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri sana katika mchezo ni Kibu Dennis pamoja na Peter Banda. Katika first half walitengeneza nafasi nyingi sana ambazo kama wangekuwa na umakini wangekuwa na magoli zaidi ambayo wameyapata. Viwango vya hawa wachezaji wawili Kibu Dennis pamoja na Peter Banda umevitazama kwa namna gani?
Hao wametengeneza nafasi lakini pia nao wamekosa nafasi. Kuna nafasi ambazo walitengenezewa na wachezaji wengine wakashindwa kuzitumia. Lakini ukiangalia kwenye position zao, hicho cha kutengeneza nafasi inaweza kawa ni factor ya kwanza. Kwa maana Kibu alicheza kama namba 10 leo, lakini pia Peter Banda pamoja na Yusuf Mwilu walicheza kama mawinga kwenye mechi ya leo. Yusufu amefanya vizuri, ame create chance kwenye hafu ya kwanza, ali miss chance kwa maana alitengeneza nafasi za kufunga ambazo hazikutumiwa, lakini yeye alitengenezewa nafasi za kufunga akashindwa kuzitumia kwa maana kuzibadili kwa mabao. Lakini kwenye hafu ya pili Yusufu zile nafasi ambazo alitengenezewa kwenye hafu ya pili aliweza kuzitumia kwa maana kubadilisha kuwa mabao. Katika nafasi ambazo zimetengenezwa dhidi yake ametumia nafasi mbili kuweza kufunga. Performance nzuri sana kwake. Kibu Denis amekuwa na performance nzuri kwenye kipindi cha hivi karibuni. Hii kama kumbukumbu zangu haijakaa vibaya, ni mechi si chini ya 3 au ya 4 anafunga mfululizo. Tangu amefunga na Namungo, amerudi kwenye mechi zingine zote mpaka leo amekuwa akifunga. Kwangu amekuwa na performance nzuri, hali ya kujiamini kwake imeongezeka na ni kitu ambacho alikuwa anakikosa mwanzo wa msimu. Alikuwa hana utulivu, ana miss chance. Lakini sasa muona utulivu umerudi kwake, anatumia nafasi hizo kuweza kufunga, lakini pia amekuwa akihusika kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kufunga. Shida kwangu kwa Kibu, amekuwa na shida kwenye final touch, kwa maana anaweza akafanya kazi kubwa, akapora mpira kutoka chini, akachukua mpira kwenye mazingira magumu, ila ule mpira wake wa mwisho, kwa maana kufunga, kwa maana kutoa pasi sahihi, ndio imekuwa changamoto. Pengine akirekebisha hilo atakuwa na performance bora zaidi ambayo tumeiona hii. Peter Banda kwangu bado hajaonesha performance ile ambayo mimi natamani kuiona kutoka kwake. Si kitu kibaya kuonesha performance kwenye mechi dhidi ya Pamba, lakini natamani kumuona Banda akionesha zaidi kwenye mechi zile ambazo yes, mchezaji huyu ukiambiwa ametoka kucheza Ulaya unasema yes, hii ni quality ya Ulaya. Kuna zile mechi ambazo tough haumuoni Peter Banda, pengine kutokana na mazingira ya ligi ya kwetu, viwanja, lakini labda utimamu wake wa mwili unaonekana bado haujawa kama pengine wachezaji wagumu, ni mchezaji mnyumburufu zaidi. Pengine akibadilika kuna hizo mechi, natamani kumuona akifanya zaidi Banda kama ambavyo amefanya katika mchezo wa leo.
Tobias, kitu ambacho natamani kukifahamu ni kwamba katika msimu mzima kwa wastani wa timu moja inakuwa inacheza mechi zaidi ya 30 mpaka tumpate yule top striker ama top player awe na wastani angalau magoli mangapi?
Ndio. Kwa magoli ni mtu ambaye anafunga zaidi ya wenzake. For example, season iliyopita mfungaji bora alikuwa John Bocco, amefunga mabao 16. Ndo alikuwa mfungaji bora. Kuna mechi zote, washambuliaji wote, wachezaji wote, kila aliyepata bahati ya kufunga alifunga. Prince Dube alifunga hapo, Meddie Kagere alifunga hapo, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Zeanima alifunga hapo, but Bocco ndo akawa mfungaji bora kwa mabao 16, akaenda kuchukua tuzo ya mfungaji bora season iliyopita. Season hii kuna watu wawili kwenye chati ya mfungaji bora kwa maana msimamo, Fiston Kalala Mayele wa Yanga mabao 12 na George Mpole wa Geita mabao 12. Fisto kesho yuko uwanjani Dodoma against Yanga, pengine ana nafasi ya kuongeza akaunti yake ya mabao, lakini George kuna nafasi tofauti tofauti, naye amefunga kwenye mechi 4 mfululizo mpaka kumfikia Fiston Kalala Mayele, na amefunga kwenye mechi iliyopita. Kwangu ni bahati nzuri sana kuona mchezaji mzawa ana bato hapo, lakini pia mchezaji wa kigeni ambao amekuwa kitawala haswa kwenye chati hiyo ya ufungaji. Kwa hiyo kwa maana awe na mabao mangapi inategemea na yule ambaye atafunga mabao mengi kuliko wachezaji wote ambao wamescore kwenye season hiyo. Kwa maana mchezaji bora wa msimu huwa anaangalia kwenye vigezo vingi. Kuna nyakati kama ni beki utaangalia kwamba kwanza ana uwezo gani wa kuzuia, kwa sababu ndio jukumu lake mama kuzuia. Pengine utaangalia sifa nyingine extra kwamba ametengeneza mabao mangapi, amefunga mabao mangapi, performance yake, amecheza mechi ngapi. Hiyo ni kwa beki. Kwa kiungo labda amefunga mabao mangapi, kwa maana kwa kiungo mshambuliaji amefunga mabao mangapi, amecreate nafasi ngapi, amecheza mechi ngapi, ametoa msaada gani kwa timu. Kwa mshambuliaji labda kama kwa Bocco ambaye alikuwa season iliyopita pia alichukua mchezaji bora wa msimu, wameangalia fakta nyingi, mechi alizocheza, mabao yake, alikuwa na maamuzi kwenye Simba, mabao aliyofunga, msaada aliotoa kwenye timu. Nadhani huyo kwa nafasi hiyo anaweza akachaguliwa kuwa mchezaji bora wa msimu kwa maana MVP. Kwa MVP mchezaji ambaye anachaguliwa kama huyu ndio mchezaji bora wa msimu, zile sifa za nafasi yake, sifa mama za nafasi yake ndio zitakazompa chance hiyo ya kuwa mchezaji bora wa msimu. Lakini mfungaji bora ni yule ambaye amefunga mabao mengi kuliko wengine wote.
Kwako sasa, kinachomtofautisha Fiston Kalala Mayele na George Mpole ni kitu gani?
Yes, kwanza tumpongeze George, ameonekana ni mtu ambaye anapenda kupambana, mtu ambaye anapenda mafanikio.
Kushindana ukuwepo kwenye kasi ya ufungaji dhidi ya aina mshambuliaji kama Mayele si kitu kidogo. Kongole sana George Mpole, hasa kwenye soka letu la Bongo ambalo wachezaji wa kigeni kwenye miaka mingi tofauti tofauti wamekuwa wakitawala kwenye hiyo kasi ya ufungaji. Yes, kwa George nampa hongera sana. Lakini tofauti ya George na Fiston Mayele, pasina kupepesa macho, angalia Mayele watu waliomzunguka. Mayele ana Salum Abubakar Sure Boy, ana Ducapel Moloko, ana Yannick Bangala, ana Faisal Salum Feitoto, ana Saido Ntibazonkiza. Faisal na Saido pengine ni watu ambao wapo kwenye chati ya kutengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye season hii. Sure Boy hakuna mtu asiofahamu uwezo wake. Ducapel Moloko hakuna mtu asiyofahamu uwezo wake. Mayele anazungukwa na watu ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Juma Shabani, Kibwana Shomari, Khalid Aucho ni watu ambao wana uwezo wa kumtengenezea nafasi zaidi akafunga. Ukiangalia Yanga wanavyocheza muda mwingi wanamzunguka Fiston Mayele, ana faida, lakini yeye mwenyewe kama yeye ana uwezo wa kufunga. Anafunga kwa mguu wa kushoto, anafunga kwa mguu wa kulia, anafunga kwa kichwa, anaweza akakuofa. Ukija kwa George, angalia aina ya wachezaji ambao wanamzunguka George Mpole. Hauwezi kuweka daraja moja kama wachezaji ambao wanamzunguka Fiston Mayele. Ingawa kwangu George mimi ataendelea kuwa best mpaka sasa hivi because kwa mchango na faida ambao anaotoa kwenye kikosi cha Geita. Pengine mafanikio ya Geita mpaka sasa kwa katika timu tano bora za ligi, George ana mchango mkubwa sana. Mabao 12 si kitu kidogo. Amefunga kwenye mechi 4 mfululizo si kitu kidogo. Pengine ukiangalia kwenye rekodi za hivi karibuni, mchezaji ambaye amefunga kwenye mechi 4 mfululizo unaweza ukampata George Mpole tu peke yake, na pengine imemsaidia pia kuwa hata mchezaji bora wa mwezi uliopita.
Asante sana.
Shukrani sana.
Majirani!